Sasa so tumeamua kuja kubonga about ilikuwa graduation journey. So sijui like wewe unaona unatake aje about graduation journey, juu mimi naye naona ikiwa tricky ile design ya suffering. Nacheki. Mi na feeling hii like graduation ni kitu ingine noma sana. Juu sasa before msee ufike hapo hivyo unapatanga like kuna kustrain, kuna struggles, hakuna food, hakuna nini. But ikifika hiyo day ya graduation unapatanga uko na wasee wengi. Like for example ukipata an institution ikigraduate unapatanga kuna watu over maybe kama 60K kwa hiyo institution ndani, hadi network unaona hakuna. But sasa wakati ulikuwa unainama solo
Ulikuwa peke yako. Fake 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 friends, eh?
ilikuwa kisolo manze.
Fake family. That's
So mimi naona ndio nilikuwa ndani nijue like hiyo kitu inakuanga like una advice like ni fit.
naweza advise hivi, eh? Si graduation ni leo eh. Unaona venye madhi na mzee alikuwa ananitumia pesa peke yao. I need a list of two in my graduation, eh?
Namna gani?
Mzae na madhi. Ikienda sana wabebe mtoto wa bro ama wa sis hapo home. Akuje naye.
But si unaweza pata pia walikuchangia.
Ah, kuchanga kitu. Tuko kwa mzae na madhi. Unaona?
Okay, maybe hiyo ni part yako na wale wenye sasa walichangiwa.
Kama kuna mtu alichanga anaweza ingia kwa list. Kama kuna mabeshte wangu fulani wanitumia kitu.
Unajua?
Kama kuna auntie yangu fulani hapo alinipea dengu nikirudi shule. Huyo yeye asikose kwa list.
Yaani mpaka unakumbuka dengu.
Hiyo dengu nilikula bana. Hiyo dengu nilikula kabisa. Hiyo dengu iliniokolea sikuwa inama. So hao wasikose kwa list. Lakini kirende ati mnakomboa si basi ya St. Joseph. Unakuja kuintroduce ati huu ni anti wako wa huko mlimani. Huu ni anko yako. Amekuja amebeba maua hata zinamuua.
Maybe unapataka kuna msee
Eh? Hayo ache bana. Wana celebrate degree ya nini? Eh?
watu wanatoka from nowhere.
Wanakuja kusema watu wasome. Ukimuuliza ulichangia nini kwa hiyo masomo?
But mi bana mimi naona but si mbaya.
Hapana wala.
Unaona msee akiamua tu amejitolea kukuja, acha akuje.
Hapana bro.
Wewe umechangia wangapi kwanza?
Anakuja kucelebrate nini?
Wewe ushaichangia wangapi?
Mimi kuna mamuri yangu naokoleanga bana. Kuna muri ananiambianga manzee, siku ya 10 poze.
But unajua,
Namwambia ndio 10 bob man. Huyu jamaa hata kusahau hata akienda kupata kazi manzee. Siku ya graduation nakwambia manzee poze, kama kuna muri wangu hapa graduation bana nimeenda nikamgotea. Nikagotea mzae wake. Why? Huyu jamaa manzi yako like wallahi poze kuna mahali jo, kuna mahali ulikuja kufanya kweli jo.
but me I think si lazima. Like okay, mimi nasema mfano, unajua mtu maybe amelipa transport akatoka all the way from coast mpaka maybe kama Kibabii University. Unaona venye hiyo distance ni mrefu.
Hiyo fare atume M-Pesa. Wataniona nyumbani nikikuja na gown kulima nayo. Haki ya nani? Atume M-Pesa. Si ni 2K ama ni 5K ye. Anaweza pata 5K ukuja ku celebrate degree hata ajui ilitafutwa aje. Eh? Yeye alisikia tu mtoto wa nani ana graduate akajipata kwa list ya kulipa basi. Si ndio?
Hey,
So hiyo si ni 5K ye, wachange watu wangapi? Ni basi mzima ni watu 60 ama watu 50? 50 times 5K. Hiyo ni pesa ngapi?
hiyo ni hiyo pesa.
Hiyo pesa hiyo hujui kupiga hesabu hiyo. Hiyo pesa wacha ikuje M-Pesa.